Ni time ya 255 255.
Kama unakumbuka vizuri kabisa, April 3 Mr. President JPM alikuwa anazindua mradi wa Kinyerezi 2 wa Megawatt 240, na kulikuwa na sound pale ambayo ilikuwa inavurumisha mangoma ya wasanii mbalimbali, na moja kati ya ngoma ambazo Mr. President aliomba irudiwe zaidi ni Huwezi Kushindana na Mwanadamu. Guess ni ya nani? Inamilikiwa na mzee Baba Lollipop aka Goodluck Gozbert. Kama President JPM angezimia ngoma yako unasikiliza Radio Time kama hizi hapa, ungefeel vipi? Fire eh? Asa tumsikilize Goodluck Gozbert mwenyewe.
Kwanza tu niseme kitu kimoja. Baada ya rais kuwa ameomba hata wimbo wangu kurudiwa kwa mara nyingine, sio kitu ambacho nilikuwa nakitegemea, imekuwa kama surprise. Nimeogopa. Mimi sijawahi kufikiria hata namna gani naweza kupata connection hata ya kufika kuongea na kiongozi yoyote mkubwa wa nchi hii. Kwa hiyo baada ya rais kuwa ameongea vile, of course naweza kufikiri namna gani naweza kumshukuru, lakini sidhani kama naweza kupata nafasi hiyo. Labda nitumie tu fursa hii kusema asante kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mimi ni kijana wako na nashukuru sana kwa sababu ya ile kauli ya kwako ya kuomba kusikizwa wimbo wangu tena kwa mara nyingine, kwa sababu umenitia moyo pakubwa sana na umenipa hatua nyingine kubwa sana kimaisha, Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Alright, bana, pia machizi wangu jana nilikuwa nasikiliza chama la wana XXL kutoka pande hapa za Lagos, Nigeria kupitia TuneIn na vitu kama hivyo. Nilipenda sana interview ambayo mlikuwa mnafanya jana kati ya Nedy Music na Ruby na vitu kama hivyo. Sasa jana kupitia XXL Nedy Music alidropisha goma lake jipya linaitwa One and Only. Alikuwa amemtupia Ruby na vitu kama hivyo. Kwa ndo ngoma ya kwanza kutupia sauti ya kike katika ngoma yake. So wakati alipomaliza kuingiza vocal zake kupitia ngoma yake One and Only, akawa anapiga hesabu za hapa na pale, ni Bishosti gani ambaye atakaa atakayefuatia katika kutia vocal lake na vitu kama hivyo. So hichi ndo ambacho kilichotokea.
Ni wazo ambalo lilinijia mimi na kulipeleka kwa timu yangu. Tushafikiria watu wengi, nikimaanisha kwamba wanawake wote ambao wanafanya vizuri ndani ya Bongo Flava tushawafikiria, na baadaye kuona kwamba sio kwamba wote sio, I mean, hawafanyi vizuri, wote wanafanya vizuri na wote ni bora, lakini huwezi ukaingiza wote katika nyimbo moja, ni lazima uchague mmoja ndipo mweke. Kwa hiyo wazo likaja tumchague Ruby na hatimaye ikawa Ruby.
Walikuwepo wengine kina nani?
Vanessa, ya mimi Mas, wote hao pia naweza kusema kwamba ni watu ambao wameshasikia nyimbo kabla. Yeah.
Ah, uliwapelekea kabisa.
Yeah.
Waliingiza vocal au?
Hapana, niliwasikilizisha nikamwambia, na wimbo huu nataka nifanye na umfati mtu ukasema nataka nifanye na mwanamke, ni lazima umwambie nataka nifanye na wewe. So yeah, ni watu ambao walikuwa kama Vanessa aliniambia wazo lake kwa ajili ya album yake ile, umeona, lakini pia mimi alikuwa anahitaji tufanye, ila nafikiri labda muda kwa vile tulikuwa tunapishana ndo haikuwezekana, lakini tulikuwa na mipangilio hiyo.
Alright, bana, pia chapter 255 ifunga kutoka pande hapa za Lagos, Nigeria. Kama unakumbuka vizuri kabisa, Machi mwaka huu naibu waziri wa habari alitangaza kumfungia kufanya music kwa miezi 6 msanii Roma Mkatoliki kutokana na kukaidi wito wa ofisi yake. Pamoja na Roma, kuna ngoma za wasanii wengine zilifungiwa kwa makosa ya kutokuwa na maadili na vitu kama hivyo. Hapo kati Roma akakosa shows nyingi sana, na mwishoni mwa mwezi wa 3 naibu waziri akatangaza kumfungulia Roma na kumtaka badilishe wimbo wa Kibamia Pamoko na kujisajili BASATA na vitu kama hivyo. Sasa guess what? Leo asubuhi katika makao makuu ya BASATA, Roma alitimba na kutuhakikishia kuwa amesajiliwa, hivyo kufunguliwa rasmi kifungo chake na vitu kama hivyo. Hii ni habari nzuri kabisa. Roma Mkatoliki kama kawaida anamaliza hii case kupitia 255.
Nianze kwa kushukuru waandishi wa habari kuja hapa katika hii hitimisho letu la kile ambacho kimetokea baada ya makubaliano baina ya mimi msanii, baraza letu BASATA pamoja na wizara ambao ni wao waziri pamoja na naibu waziri. Kwa kile tulichokubaliana, taratibu ziliamuliwa kwamba Roma inabidi ufanye hiki na hiki na hiki ili tuweze kufuta kile kifungo chako cha miezi 6. Tumefanikisha kwa hapa tulipofikia, lakini kubwa yote ni kwamba mziki ni kazi ya Roma, mziki ni kazi yangu, ni chakula changu, nalala mziki, nakula mziki, naishi mziki. Kwa hiyo kikubwa ambacho nimejifunza ni kwamba tunahitaji sana tupate semina, darasa la semina kati ya baraza, wizara sometimes pamoja pia na wasanii kuweza kupeana some inputs, kwa sababu mambo ya kufungiwa mijadala yake inakuwa mirefu sana. Kuepuka hiyo mijadala, kuepuka kwamba kipi ni maadili, kipi sio maadili, kipi kiimbwe na taratibu zote, nadhani kati ya baraza na wasanii mara kwa mara kuwe kuna semina ili tusije tukafikia huko. Kwa hiyo tunasema bora nini? Bora kinga kuliko tiba.
Na hizo ndo zile ambazo zimeweza ku make headlines kwenye kodi ya Bongo Tanzania. Nikiwa pande zote duniani nitakuwa na represent vizuri kabisa kodi ya Bongo Tanzania na chama la wana. Hii hapa ilikuwa kutoka pande hapa za Lagos, Nigeria.
255.